Hii ni Habari Kwanza.
Mwanafunzi amefanya makosa, tukayabaini yale makosa, tukasema sio kesi, tumuite na mzazi basi, ili na yeye mzazi tuweze kushare naye makosa ya mtoto wake, tuweze kusaidiana. Mwanafunzi anaenda anaokota mtu barabarani anatuletea sisi, yaani sijui anatuona sisi kama takataka. Unatuletea sisi walimu, mzazi unaokoteza barabarani sisi. Mimi nataka niandike barua kwa mkuu wa hospitali ya Muhimbili aje atupimie wanafunzi wote akili zao, kwa sababu inawezekana tunadili na vichaa hapa, anatakiwa aende Mirembe. Yaani unamtukana mzazi wako, unamdhalilisha mzazi wako, maana yake ni kwamba huyu mtu unayemleta ndiye mume wa mama yako. Sasa sitaki kupoteza muda, kwa sababu bado ni kijana na kesi yake ikienda mahakamani ni miaka 6 jela. Nimemuita hapa ili iwe fundisho kwa wanafunzi wote wenye tabia kama hizo za kuwa tunawaagiza walete wazazi, alafu wanaokota wazazi barabarani wanatuletea. Liwe fundisho kwa wanafunzi wote. Nikikuita nikakuambia mlete mzazi, tunaomba ulete mzazi, mzazi ambaye anatambulika na shule. Kwa hiyo huyu mzazi feki, huyu mzazi feki ninakwenda kumchapa fimbo 6 hadharani ili iwe fundisho. Umeelewana? Nikikutuma ulete mzazi, unapaswa kuleta mzazi. Naomba fimbo, naomba ushike viatu, ninaomba ushike viatu.